Allahu subhanahu wa ta'ala atuambia ndani ya Qur'ani tukufu katika surati Shura, hii ni sura namba 42 aya ya 7, anatuambia hivi: bismillahir rahmanir rahim, wakadhalika auhaina ilaika qur'anan arabiyya litundhira umma alqura waman hawlaha watundhira yawma aljam'i la rayba fihi fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Ndugu zangu Waislamu, Allah anatuambia ndani ya Qur'ani tukufu, kitabu ambacho la raiba fihi, hakina shaka hata kidogo, ni ukweli mtupu. Huda linnas, ni mwongozo kwa watu wote walio juu ya uso wa ardhi hii. Wakadhalika, hivyo viumbe nyie, watu nyie, twakuambieni muelewe kwamba auhaina ilaika, tumekuteremshia ufunuo. Kwa lugha ya Qur'ani tunasema wahai, na wahai huo tunaoteremsha kwako ya Muhammad, Qur'anan arabiyya, ni Qur'ani ambayo imeshuka au imeteremshwa kwako ikiwa ni katika lugha ya Kiarabu. Nini sababu ya kupata wahi wa Qur'an? Allah subhanahu wa ta'ala kuileta Qur'ani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema litundhira umma alqura, uwaonye hawa watu wa Makka. Maanake Makka inaitwa ni ummul qura, mama wa vitongoji vyote.